Asifiwe Yesu.
Amen.
Nilikuja rasti na msichana yangu hapa mkubwa juzi juzi, nikampea pesa akatoa sacrifice kila mwezi watoto wake akipata mshahara hivi, yeye ni mwalimu, akipata mshahara hivi ni yeye anagonjeka na watoto wake wote kwa nyumba. Saa hii sijasikia hiyo ugonjwa, nasikia wako vizuri.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Usuta nyingi ndio hii pastor. Kwetu hatukuwa tunajulikana kwetu mahali nimetoka ukweli. Nyumba zilikuwa mbaya mbaya. Hakika msichana yangu alisikwa vizuri akaguswa na Mungu. Alianza nyumba ya matafari saa zile tulifungua hii kanisa yetu. For one month, second month ameweka mabati juu imefunikwa kila mahali.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Nimeona maajabu ya Musa.
Mungu abadilishe historia yenu kwa jina la Yesu Kristo.
From that hiyo kuanzia hiyo time kuna ndugu yangu nimemleta hapa, hajai kanyaga hapa. Yeye hajaiona mazuri kwa nyumba yake, anagonjeka kila siku. Juzi juzi aligonjeka vibaya, akatoka na damu ikajaa mpaka kwa besheni. Tulipo kukoli aki alipona, ako hapa na mimi hapa.
Ndio huyu hapa. Mpe Yesu makofi mazuri. Baba.
Nashukuru kwa kufika leo hapa. Tata yangu ndiye amenilete. Ninaomba, nina furaha sana kukuona wewe pastor, sababu nakusikia.
Yes.
Leo nimekuja hapa, nilikuwa nagonjeka last time, last year, last week. Niligonjeka natoka damu mingi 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 kwa mafua. Mpaka ikajaa kwa hospitali kabisa, mpaka ikajaa kwa pesa. Sasa nikawauliza ni nini hii inafanya mpaka nitoke damu mingi hivi? Wakasema pengine wewe kuna pressure, na hiyo si pressure, sijai kusikia pressure hiyo. Sasa sijui sasa pastor, naomba uniombee.
Mungu akuponye na ufungulie completely kwa jina la Yesu Kristo.